Mungu ndani yake anaonekana kwa kuongea kwake. Ndio maana Yesu anasema mtawatambua kwa matendo yao, kwa kuongea kwao. Ina maana mtu mwenye Roho ndani yake, Roho Mtakatifu ndani yake, anakuwa na Mungu wa kweli ndani yake pia. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo twende tupige hatua kidogo hapa. Yesu akaongozwa na Roho nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Majeshi.
Majeshi yako.
Akajaribiwa na Ibilisi. Halafu sasa hebu tuone ile Matendo ya Mitume mstari wa pili. Halafu mstari wa pili. Twende mstari wa kwanza. Sura ya pili mstari wa kwanza. Inasema, hata alipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo huko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho. Hebu sema wakajazwa na Roho.
Majaza na Roho.
Wote wakajazwa na Roho mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajilia kutamka. Umeona? Kwa hiyo Roho ina maana, unaona hapa walikuwa wamekaa wengi kama tulivyo kanisani hivi. Baadaye ikatokea uvumi mkubwa, kila mtu sasa akaanza kuongea, kunena kwa lugha. Kukawa na ndimi tofauti tofauti, wa kuongea Kisukuma, wa kuongea Kihaya, wa kuongea lugha ambayo haieleweki wakawemo, wenye wa kuzungumza Kichina humo humo, wa kuzungumza Kikorea humo humo, Waturuki humo humo, Wahindi humo humo, lugha tofauti tofauti. Alafu Biblia inasema wakajazwa na Roho. Hebu sema najaa Roho.
Najaa Roho.
Rudia tena, sema najaa Roho.
Najaa Roho.
Walipokuwa wamekusanyika pale wakajazwa na Roho. Na Roho sasa akachambua. Hebu sema akachambua. Roho Mtakatifu akachambua. Wewe utakuwa unanena hivi, utakuwa unanena hivi, utakuwa unanena hivi. Kila mtu, hakuna aliyekuwa anamuelewa mwenzake. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Hakuna aliyekuwa anamuelewa mwenzake. Ndio maana hata kwenye kuomba hapa, kwenye kunena kwa lugha hapa, hakuna anayemuelewa mwenzake. Muulize mwenzako, huu unanielewa? Kunena kwa lugha kuna kusaidia wewe kuomba mambo yako ya sirini. Ndio maana Mungu akaileta. Ina maana kila kitu Mungu alichokileta alikileta kwa makusudi kwa ajili ya maisha yako. Kwenye kunena kwa lugha Mungu anaamini kuna vitu unaviomba ambavyo jirani yako hapo yeye kaa naye muda huu hapa hatakiwa vijue. Haleluya.
Amina.
Kuna mwingine unajiuliza, hivi kwa nini mimi huwa nanena kwa lugha? Ungekuwa uneni kwa lugha, mambo yako tungekuwa tunasikia, tungekuwa tunajua. Haleluya.
Amen.
Mungu akaona sio mpaka, Mungu akaona sio mpaka, yani mimi sitamani ili Maria akiwa naomba kwa habari ya mchumba Roda amsikie kwa sababu wanakaa jirani kanisani wakiwa kwenye kiti kimoja. Sio mpaka Richard akiwa anataka kununua ndege asio anaomba ili wao wanamsikia. Ngoja niwachanganyie lugha tofauti tofauti kwenye namna ya kuomba, au anaomba kila mtu kwa lugha yake ili kila mtu asijuane na mwenzake. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Kwa hiyo ndio maana unajua ukisiki nyingine anakuambia mimi unapoongea hivyo, mimi sijui kunena kwa lugha. Mimi sijui. Leo utajua. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Leo utafanya nini? Utajua. Utajuaje kwenye kuomba? Ni mara ya kwanza kuomba unasema kwa jina la Yesu haraka haraka, hivyo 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 hivyo, kwa jina la Yesu, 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 inakuwa sio kwa jina la Yesu tena. Baada ya muda unashangaa inabadilika, unaanza kunena kwa lugha mwenyewe. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Kwa hiyo ina maana unaposema kwa jina la Yesu haraka haraka, Roho Mtakatifu au roho wako amelala. Unaposema Roho Mtakatifu, unaposema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unamwamsha roho, anaamka. Unapozidi kuisema haraka haraka, roho unamwamsha. Akiamka roho anaanza kuomba mwenyewe. Sasa roho anakuwa sio roho, sio wewe tena. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sio vya kimwili. Yaani sio vya damu na nyama. Damu na nyama si viko kwenye mwili, ina maana sio vya kimwili, ni katika ulimwengu wa roho usioonekana. Ulimwengu wa roho hauonekani. Ndio maana hujawahi kumuona mchawi. Nani alishawahi kumfumania mchawi akiwa chumbani kwake?
Lakini tunaota ndoto. Tunaota ndoto. Leo nimekabwa. Kuna mwingine uliota umekabwa humu. Mwingine uliota umekabwa mikono. Kuna mwingine uliota umekabwa shingo, huwezi kugeuza hivi. Haleluya. Mwingine uliota miguu imebana hivi, huwezi kutanua hivi. Uliota. Ulikuwa unaona, ila ni kwenye ulimwengu wa roho. Kawaida ya ulimwengu wa roho huwa tunajuaga tupo tunaota, ila sio kuota. Ni kwa sababu ni ulimwengu usioonekana. Sisi tunaamini ni ndoto, lakini huwa sio ndoto, ni jambo la kweli. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unaota kichwa kinakuuma, ukiamka asubuhi kwa macho sasa ya kimwili ambayo umeyazoea wewe, unasikia unauma kweli. Ila jana wakati unaota hiyo ndoto uliona ni ndoto kama vile unauma kichwa, ila waliokuwa wanakusimamia wale wachawi ulikuwa ni ulimwengu wao mwingine, walikuwa wanaona wanachokifanya, lakini wewe huwezi kuona mpaka utoke kwenye ule ulimwengu mwingine. Haleluya.
Amina.
Sasa kuna mwingine anasema kwenye maombi mimi huwa nikiwa naomba huwa nasikiaga nataka kuomba hivi wakati mimi sitaki. Majeshi, majeshi.
Majeshi
Kuna mtu wa hivyo kwenye maombi juma ngapi iliyopita kwenye kuomba, wakati napiga piga hapa nikawa nasikia maneno yanakuja ili niyatamke, alafu mimi siyapendi Bwana, siyapendi Bwana. Nikwambie, ulikuwa unamzuia roho. Mimi nasema usimzuie roho. Majeshi, majeshi. Hayo maneno sasa yanayokuja yenyewe bila wewe kuyapenda, huyo ndio roho mwenyewe. Huyo ndio nani? Ndio roho mwenyewe, ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Nilikuwa naomba nikasikia niombe kwa habari ya kununua gari, ila ninapojiangalia mimi na wapi na wapi mimi na gari, nitaliendeshaje? Nitatoa wapi hela? Kwa hiyo mimi nilikuwa nalichenga tu ili ombi, nikawa siombi. Ila nikisahau tena ninakuja omba ili upate gari. Sitaki mimi kuomba kwa sababu najijua siwezi kupata gari. Usijidharau. Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako usijidharau. Sasa twende mstari wa wangapi hapo, ili twende tukaombe, tupige hatua kidogo. Tupige hatua kidogo hapo. Twende mstari ule wa 17 pale. Inasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu. Anasema atawamwagia nini? Nani? Eh? Nani atawamwagia roho? Roho yake Yesu, Mungu mwenyewe. Yaani anasema itafikia wakati mimi mwenyewe nitaimwaga roho yangu kwa watu. Hebu sema roho.
Roho.
Kwa hiyo sasa hapa sasa ndio nakumbuka kumbe roho ya Mungu imeshamwagwa ndani yangu. Ina maana mimi hapa hata kwenye kuomba, unapokuwa unaomba, sikiliza roho inakutuma kuomba nini. Majeshi, majeshi, mwambie mwenzako msikilize roho.
Majeshi hapa. Sikiliza roho.
Ukiwa una Roho Mtakatifu anayekuongoza, yakitumwa magonjwa ndani yako hayakai. Halafu mtu mwenye mapepo hata usipoombewa, roho akijaa ndani yako kwa wingi mara kwa mara, na roho anajaa ndani kwa wingi mara kwa mara kwa yule mtu anayeomba mara kwa mara. Haleluya! Ukimwona mtu aombi mara kwa mara, basi ujue roho hayupo, na hata kama yupo, basi roho amelala, hafanyi kazi, amefubaa. Majeshi, majeshi,
Majeshi hapa.
nikupe kitu cha kukusaidia wewe ambao unapataga shida, unapataga shida. Kuna mwingine unahitaji kufunguliwa. Kabla hujawekewa mkono, omba mara kwa mara, Roho Mtakatifu amke ndani yako. Akiamka ndani yako Roho Mtakatifu, mapepo yanatoka, kwa sababu mapepo hayawezi kukaa ndani ya mtu mwenye Mungu. Mapepo hayawezi kukaa ndani ya mtu mwenye Roho Mtakatifu, yanaogopa. Ndio maana mwingine anakuambia mimi nilikuja kanisani, nilikuwa na shida, kabla sijaombewa nikaanza kuomba mwenyewe sana, nilipoanza kuomba mwenyewe sana nikapona mwenyewe.
Shetani anaogopa mtu anayeomba kuliko vitu vingine. Majeshi, majeshi.
Majeshi hapa.
Tutaimba kwaya. Tutacheza michezo yote. Tutaruka sifa. Tutafanya hivi na hivi. Ikifika kwenye maombi, shetani huwa anaondoka. Haleluya.
Amen.
Lakini kwenye ibada, muda wa kusifu, shetani huwa anakuwepo. Majeshi, majeshi. Kwenye ibada muda wa kusifu shetani anakuwepo. Muda wa kufundisha somo la sadaka shetani anakuwepo. Unaona mama mmoja akiwa anafundisha sadaka, wengine unakuwa unaona wanasinzia. Jamani, somo la sadaka linafundisha tolee Mungu sadaka, kule nyuma hakuna muona mgeni. Kiufupi, yule mtu hana usingizi, ila kuna shetani. Haleluya.
Amina.
Kuna nini? Kuna shetani. Ndio maana shetani muda wa neno kama hivi anakuwepo. Anakuwepo kwa baadhi ya watu. Ukimwona mtu anasinzia wakati wa neno, hana usingizi. Hana nini? Yule sio mtu anayesinzia. Yule ni shetani anayesinzia. Sema tu amekaa ndani ya mtu. Ina maana shetani anaingia ndani ya mtu, alafu anamfunika, anaanza kusinzia. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ukimwambia huyu mtu, kuna usije ukajitosha hata siku moja ukasema ngoja nichukue fimbo nimpige aache kusinzia. Fimbo hii haisaidii. Kwa sababu shetani hapigwi kwa fimbo. Shetani anapigwa kwa maombi. Shetani hapigwi kwa kumkaripia. Toka hapo na kuongoza kuanzia sasa hivi muangalie kwanza. Shetani hatoki hivyo. Shetani anatoka kwa maombi. Na maombi mwenyewe unayoomba unatakiwa uwe una Roho Mtakatifu ameamka ndani yako ili uweze kumshinda shetani. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipopandishwa, alipandishwa na shetani. Ni shetani ina uwezo wa kumpandisha hadi Yesu ashindwe wewe. Ashindwe wewe. Shetani akamchukua Yesu akaenda naye mlimani. Shetani alimjua wewe, Yesu alimjua wewe, nguvu zake zote, akaenda akiwa na shetani. Akamwambia kama ni mwana wa Mungu jitupe chini hapo. Ina maana kumbe shetani anaogopa, haogopi, na mwingine haogopi. Hamuogopi hata Yesu. Anamwambia chochote. Alafu isitoshe dharau zake anamwambia jitupe chini bwana. Jitupe chini. Jitupe chini, jidondoshe chini. Haogopi. Kwa hiyo ina maana na wewe ukiwa kwenye maombi hakikisha umekaa ndani ya Roho. Yaani uko kwenye uwepo wa Roho. Haleluya. Uko kwenye uwepo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Yaani uko kwenye uwepo. Kuna wakati mwingine kwenye wale mnaoabudisha nyimbo za kuabudu. Ukiwa unaabudisha hivyo wa kuabudu, mwingine haitikii. Wewe hujawahi kuona? Mwingine haitikii. Halafu hata akiitikia hatoi sauti. Hata akitoa sauti basi ujue macho hajafumba macho. Kwa hiyo wimbo unaimbisha na kuabudu, anaitikia huku na kuabudu. Wewe unajiuliza, wewe ni mtu? Wewe ni mtu? Wewe ni mtu? Mtu mwenye Roho Mtakatifu ukifika wakati wa kumwabudu Bwana nikwambie, mtu mwenye Roho Mtakatifu huwa hajitambulishi. Huwa tunamuona. Haleluya. Na ukisikia kwenye sasa, hebu sema nikusaidie sasa.
Amina.
Kuna mwingine unajiuliza nimjueje sasa kama hana Roho Mtakatifu? Sasa uje usisubiri siku moja, nikupe kisa. Huwezi kumjua kwamba hana Roho Mtakatifu. Ukisikia mtu anakuambia nimemuona Richard wakati wa kuabudu alikuwa habubujiki, hana Roho Mtakatifu, basi wewe unayesema ndio hauna Roho Mtakatifu pia. Kwa sababu kama una Roho Mtakatifu hautakuwa na muda wa kumwangalia yule ni jirani yako. Sasa haya, niambie, kama wewe ulikuwa na Roho Mtakatifu ilikuwa kwaje mpaka ukaniona mimi? Kwa sababu kwenye kuabudu Roho Mtakatifu akishuka Haumkumbuki Monica tena, haumkumbuki Daudi tena, haumuwazi yoyote.